Kimaendeleo. Wazazi wafundishe watoto kazi kadiri ya umri wao. Ukimwacha mtoto analala tangu mpaka saa 6 mchana, wewe unafikiri ni upendo, unafuka bomu. Unafuka bomu ambayo itakuwa aibu kubwa kwako baadaye. Wanangu, usingizi hauishi. Usisema mimi nalala kufidia ule usingizi wakati shule zikifungwa. Hata ukilala masaa 200 usingizi hauishi. Unaleta umaskini. Mama, unapoamka alfajiri kusafisha nyumba, kuosha vyombo na kadhalika, amsha binti yako huyo ajifunze kazi. Baba, unakwenda shambani asubuhi, amsha kijana wako, hata kama hawezi kushika jembe, akae pembeni pale, aangalie mzee unapotoka jasho, na aone kabisa yale matonge yanayomeza ya ugali na wali yanatoka huko. Atajifunza kadri anapokuwa, kumbe kuna kazi. Muwafundishe watoto. Mama, unapoingia jikoni kuandaa chakula, binti yako akae pale aone michakato yote mpaka chakula mnapopeleka mezani aone. Kuna siku mama utasafiri, kuna siku baba utasafiri, lakini store imejaa chakula, mtoto wako yuko pale analia mchuzi, njaa, kwa sababu yeye hajui kupika. Lakini ukimfundisha atapika na atawapikia pia hata wadogo zake. Utaenda safari yako, utarudi utakuta mambo yako vizuri. Ni aibu nyakati zetu hizi, mtoto amemaliza darasa kidato cha 4, kidato cha 6, hajui kusonga ugali, hajui kupika wali. Na huyu anategemea siku moja mama umuozeshe, umfanyie sherehe kubwa ya harusi, atafukuzwa. Hakuna mwanaume anayetaka kulala njaa. Watakurudishia, sema mama, msalaba wako huu. Kwa sababu gani? Mulilegeza mafundisho na malezi kwa watoto. Ndio hilo bomu sasa linakuja, unarudishiwa mwenyewe likulipukie. Wazazi, tusilegeze maadili na mafundisho kwa watoto. Malezi kamilifu ya nyanja zote. Baadaye watoto hao watakuja kutushukuru, na mwisho wa siku Mungu mwenyewe atarudishiwa sifa kwa sababu mmetimiza wajibu wenu. Mmetimiza wajibu wenu. Mwe na ninyi watoto kuwa wasikivu, ili yale wazazi ambayo wanatamani muyafahamu muweze kujifunza vizuri.